Akizungumza kwenye tamasha la wanafunzi wa madrasa ya Kamaria iliyoko Wingwi wilaya ya Micheweni mkoa wa Kaskazini Pemba, Mheshimiwa Maida ameitaka jamii kuondoa rushwa muhali kwa kuwafichua wanaohusika na vitendo hivyo.
Tunapokwenda, kila tunapokaa kikao, iwe cha ndani au cha nje, suala hili tuweze kulizungumza. Hatuwezi kuficha. Idadi ya watu waliodhalilishwa kipindi cha mwaka 2020, miaka mitano hii sasa hivi 2000 kuelekea 2025 ni kubwa mno. Kila siku mwaka hadi mwaka watu wanaendelea kuongezeka, lakini hukumu zinazotolewa ni chache. Watu wanaohukumiwa kwa masuala hayo ni wachache, na hayo ni kutokana na sisi kuficha kwetu.
Ametumia tamasha hilo kuhimiza swala elimu kwa watoto yatima, huku Mkitu Hassan Mwalimu akitoa neno la shukrani. Amepongeza msaada uliotolewa na mbunge huyo na kwamba utasaidia kupunguza changamoto ukosefu wa vitabu.
Suala la kufundisha watoto yatima kuanzia nasari hadi chuo, lakini watakaa kwa mfumo wa boarding. Mzazi ukiwa na shida na mwanao unakwenda unamuona, lakini ikifika kipindi cha likizo mtoto yule anakuja, na kama unataka kwenda naye unaenda naye, unamkabidhisha pale, alafu baadaye wewe unarudi. Lakini mtoto anatunzwa, anapata chakula, nguo na mambo mengine. Kwa hiyo wewe hutoi shilingi moja kwa watoto wake. Kwa hiyo kwa wale ambao Mwenyezi Mungu awape heri inshallah, hawana baba wala mama, lakini pia wameondokewa na baba tu, basi kwa ambao wako tayari wazazi wao, tunaorodhesha wanafunzi hao, baadaye masuala kama hayo yanawezeshwa.
Tunakushukuru sana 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 kwa kukualika katika hafla yetu hii na ukatuitikia kwa wema na furaha.